بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu Waislam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo tunabudi kupandia ngazi Waislamu ni wasia, wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala na maneno ya nabii wetu, mpenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni juu letu kusikia na kutii. Watukufu Waislamu, atahdhiru min albid'a, tahadhari Muislam na bid'a, ndio kisomo chetu cha siku hii ya leo bimashiatillahi tabaraka wa taala. Anil Irbad ibn Sariya, acha tufungue mazungumzo yetu na hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Irbad ibn Sariya, anatuambia wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama mau'izatan balighatan. Allahu akbar, kwamba siku moja nabii wa Allah alitupa mawaidha baligha, mawaidha mazito. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, kwa uzito wa mawaidha ya Mtume nafsi zetu zilitikisika, macho yetu yakadondoa machozi. Qulna ya Rasul Allah, maswahaba wakaelewa kitu. Anasema tukasema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatun muwaddi', Kama kwamba mawaidha unatupa leo ni mawaidha kutuaga ya Rasulullah, fa ausina, tunakuomba utuhusie. Na wasia ndugu zangu ni jambo kubwa kabisa, kubwa. Tuhusie ya Rasulullah. Twende taratibu tusikie wasia wa nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ndio tutatembelea katika mazungumzo yetu ya leo. Qala, Mtume akawaambia, usikum bitaqwallah, kama kawaida yake azza wa jalla, na kuhusieni kumcha Allah jalla jalaluhu, wassam'i wattaa, na kusikia na kutii. Wa in ta'ammara alaikum abdun, japo kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa, maadamu anakuambieni Allah na mtume kasema, sikilizeni na mtii. Kisha mtume akawaelekea maswahaba zake akawaambia maneno yanatia uchungu, akawaambia fa innahu man ya'ish minkum, enyi maswahaba zangu, kwa hakika atakayepewa umri na Allah, atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataziona tofauti nyingi zitatokea, mambo yatazuka huku na kule. Lakini Rasul hakutuacha hivyo hivyo, akawaambia maswahaba katika hali hiyo, mtapoona tofauti zimekuwa ni nyingi, wazushi wamekithiri, Rasul anatuachia dawa akatuambia, alaikum bisunnati, Waislam kazeni suna zangu, alaikum bisunnati, shikamaneni na suna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mshikamane na suna za maswahaba viongozi baada yangu ambao walioongoka, kina Abu Bakr Siddiq, kina Umar ibn al-Khattabi, kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib na kikosi cha maswahaba. Tushikamane vipi? Rasul akatupa na sura halisi, akatwambia addu alaiha bin nawajiz, hizo suna zangu Waislamu zishikeni kwa magegu, hapana meno ya mbele, le molaire, hapana meno ya mbele. Waislamu wakikokota kitu yanaweza yakachomoka, meno ya magegu kabisa. Kazeni suna zangu. Kisha mtume akatoa tahadhari, na ndio neno tutatembelea leo, wa iyyakum wa muhdathati lumur, na jitahadharini enyi Waislamu na mambo ya kuzukazuka. Jitahadharini enyi Waislamu wa muhdathati lumur, jiepusheni Waislamu na mambo ya kuzuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa kuwa kila uzushi ni upotevu. Leo kisomo chetu sio kwa hili neno kila uzushi ni upotevu, ni nyingine mada hiyo, maana wanashubuha shubu hawa watu wanataka kuingiza ingiza na kubamiza bamiza, haviingii. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno mazito katuachia mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Maneno yake mtume ni kheri waja wa Allah. Maneno yake mtume ni nasaha tupu. Maneno yake mtume ni ukweli. Maneno yake mtume ni mawaidha. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Hazungumzi kwa matamanifu yake nabii, bali anazungumza kile ambacho kafunuliwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini Waislamu na mambo ya kuzukazuka. Ndugu zangu Waislamu, leo hutuba yetu tutaifanya nyepesi nyepesi kabisa, nyepesi kabisa. Nisikilize vizuri. Kuna mambo waja wa Allah ambayo wanayafanya wale watu, ndio tunataka tuyapitie leo na tutoe faida yake. Lakini kabla ya hapo, hebu tuelewe bid'a ni kitu gani waja wa Allah. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah anaeleza ya kwamba albid'atu lughatan, bid'a ili neno albid'a katika lugha ya Kiarabu huwa ikhtira'u, sikiliza vizuri, huwa ikhtira'u shay'i ala ghairi mithalin sabaq. Subhanallah, bid'a katika lugha ya Kiswahili, Kirundi, Kifaransa, Kiingereza ni kuanzisha kitu, ni kuzua kitu ambacho hakikuwahi kuwa na mfano wake hapo kabla, kinakuwa ndo cha kwanza kabisa.
Fata vizuri ya maneno, kisha akatwambia bid'a kisheria nini maana yake. Akatwambia bid'a fi shar'i, katika sheria ya Allah, kullu aqidatin, ni kila itikadi, au qaulin au amalin, au kila kauli au kila kitendo, yataabadu bihi linsanu lillahi jalla jalaluhu, mwanadamu atatumia hiyo itikadi au hicho kitendo au hiyo kauli kumwabudu kwayo Allah, kujikurubisha kwayo kwa Allah tabaraka wa taala, tabaraka wa taala. Walaysa mimma jaa fi sharia, lakini walaysa mimma jaa fi shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala. Halafu hilo jambo, hiyo itikadi, hicho kitendo, hayo maneno yakawa hayakuja katika sheria aliyoipanga Allah tabaraka wa taala. Iyakum wa muhdathati lumur. Rasul anatuambia jiepusheni Waislamu na mambo ya kuzuka. Kwa nini Mtume atukazia hili neno, ndugu zangu Waislamu? Katika wasia wake Rasul, maswahaba washaona kwamba Mtume anataka kututoka, tuusie. Mwisho Mtume anawaambia jiepusheni, jiepusheni na mambo ya kuzuka. Jambo la kwanza la hatari katika bid'a, ndugu zangu Waislamu, kila nifate vizuri, nimependa niongee katika hesabu, inasaidia mtu kuzingatia. Kila mwenye kufanya mambo ya uzushi amemtuhumu Mtume kwamba amefanya khiana. Kila mwenye kufanya, sikiliza vizuri haya maneno Muislamu, kila mwenye kuzua, kila mwenye kufanya jambo la uzushi, huyo kamtuhumu Mtume kwamba amefanya khiana, hakufikisha dini yote. Kuna mambo ambayo alipewa na Allah, Mtume akaficha. Haya sio maneno wanayasema, ni itikadi yao na vitendo vyao na yale ambayo wanayothibitisha wao. Qala Imamu Daril Hijra, Imamu Darul Hijra, ndugu zangu Waislamu, akatwambia maneno mazuri yanastahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasemaje? Man ibtadaa fil islami bid'atan, yule atakayezua katika Uislamu, katika dini yetu bid'a yoyote. Tumeshaelewa bid'a huko mwanzo. Atakayezua bid'a yoyote katika dini yetu, yaraha hasanatan, hapa akaona kwamba hiki ni kizuri. Kwani jamani, makosa yako wapi? Si tunamsalia Mtume, si tunamdhukuru Allah? Dini yetu ndugu zangu, sisi tunafata, hatufuatwi. Usileti lako. Mtu akizua jambo katika Uislamu kisha akaona yeye atini lizuri, faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana risala, huyo atakuwa amedai ya kwamba Mtume amefanya khiana kwenye katika kufikisha ujumbe. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum, ambaye alikuwa ni anapupa katika kuwafundisha maswahaba waelewe ni kitu gani anataka kuwafikishia ujumbe kutoka kwa Allah. Lakini watu wa bid'a wanakuonyesha ya kwamba Mtume alifanya khiana, kuna mambo ambayo alificha, wao ndio wanatuletea nayo. Allah tabaraka wa taala anamsafisha mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbika, ewe mtume wafikishie watu yaliyoteremshwa juu yako, wafikishie watu. Fa in lam taf'al, na kama hutofikisha, fama ballaghta risalata, utakuwa wewe kufikisha ujumbe, na ukifikisha, wallahu yasimuka minan nasi, Allah atakukinga na shari za watu. Na kweli Allah alimkinga mtume na vitimbi vya makafiri na vitimbi vya wanafiki, ushahidi ya kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alitufikishia. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Shafi'i katika kitabu chake Al-Ma'rufu Birrisala, kadhalika Al-Imamu At-Tabari na wengine wametupokelea hadithi, maneno mtume anayasema yanatia uchungu: ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi ta'ala illa wa amartukum bihi. Haya ni maneno ya nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anatuambia sikuacha jambo lolote lile ambalo mkilifanya litakuwekeni karibu ya Allah, litakurubisheni kwa Allah tabaraka wa taala, Jambo lolote ila nikuamrisheni kwalo. Wama taraktu shay'an, na wala sijaacha jambo lolote, yubidukum anillah, litakuwa sababu ya nyinyi kuwa mbali ya Allah, wa yuqarribukum ila nar, na nitakuwekeni nyinyi mbele ya moto, illa wanahaitukum anhu, isipokuwa nimekukatazeni. Wapi na wapi mtume kufanya khiana, lakini hawa kwa lugha yao wanavyofasiri matendo yanayoyafanya ambayo mtume hakufanya ni ushahidi kwa maneno ya Imamu Daril Hijra. Ukileta jambo ambalo mtume hakulifanya wewe ukaona ni lizuri, umedai kwamba mtume alifanya khiana. Wanamvika mtume balaa ya jambo hilo. Allah anasema inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, hakika tumekuteremshia kitabu, yani surati Nisa ya 105, tumekuteremshia kitabu kwa uhaki. Sikiliza vizuri, litahkuma baina nnas, ili hukumu baina ya watu, bima araka Allah, kwa yale ambayo Allah amekuonyesha. Alikuwa habuni Rasul, anafundishwa na Allah. Leo panatokea mtu Muislamu anatunga mambo yake na leo tunamfuata nyuma, halitakubalika hilo ndugu zangu Waislamu. Allah kamalizia aya, anamwambia mtume wake wala takun lilkhainina khasima, wala usiwi ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwi mtetezi wa watu wenye kufanya khiana. Hiyo ni balaa ya kwanza, watu wa bid'a wanampa mtume kwamba amefanya khiana. Kwa nini mtume amekataza ndugu zangu Waislamu na amekemea hili jambo? Wenye kufanya maulidi, wenye kufanya mambo ya uzushi, wanadai kwamba wao wamegundua mambo ya kheri yenye Allah hakuona. Kuna watu leo katika ulimwengu ndugu zangu Waislamu, yaani mtu yeye amegundua jambo ambalo ni lizuri, jambo ambalo ni la kheri, maana maneno ndio yanatumika sana, ni kheri jamani, kwani matatizo yako wapi? Wao wamegundua jambo lizuri la kheri, jambo bora. Allah, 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 alimul ghaibi wa shahada, eti Allah hakuliona. Subhanallah. Allah anajisifu la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Yeye Allah tabaraka wa taala halijifichi kwake jambo lolote, jambo lolote, mithqala dharra, kitu kadogo sawa na kichwa cha mdudu chungu. Nyinyi Wafaransa mnakaita atom. Atom ndugu zangu ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, labda kwa msaada wa mikroskopu. Allah anatuambia hata kitu mfano wako hakafichikamani mbele yake, si mbinguni wala ardhini, kinakuwa kiko wazi yote, kidogo zaidi ya hapo au kikubwa, kimeandikwa kwenye kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Imamu Darul Hijra ndugu zangu Waislamu akatupa maneno matamu, yasikiliza maneno, akatuambia fama lam yakun yauma idhin dina la yakunu lyauma dina. Allahu akbar! Jambo ambalo halikuwa ni dini wakati wa Mtume, haiwezekani ati leo ndo liwe dini. Jambo ambalo halikuitwa ni dini, halikufanyika wakati wa Mtume kama dini, halikufanyika, haiwezekani leo ndo liwe ni dini. Ona Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi, kwa kutuonyesha ubaya wa bid'a anatuchorea kroki Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Msikilize Ibn Mas'ud anatuambia khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khattan biyadihi, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alikata mstari kwa mkono wake. Thumma qal, akawaelekea maswahaba akawaambia hadha sabilullahi mustaqima, enyi maswahaba zangu, hii ni njia ya Allah iliyonyooka. Wa khatta an yaminihi wa shimalihi, kisha nabii akakata mwingine mstari pembezoni ule mstari mmoja upande wa kulia na upande wa kusoto. Thumma qal, kisha akatoa kisomo akasema hadhihi subul, hutu tunjia hutu, laisa minha sabilun illa alaihi shaitanun yad'u ilaihi. Huu bunjia enye maswahaba zangu, mnaona uko upande wa kulia na upande wa kusoto, hakuna kila kanjia isipokuwa mbele yako kanjia pana shaitani, pana shaitani, pana shaitani anawalingania watu wasogee hapo. Kila njia yote ile ya uzushi amesimama shaitani. Sio maneno yangu haya, maana watu wana kawaida, watu wanatukanana, tunamzungumzia maneno matukufu ya Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rasul anasema katika kila kanjia Pako sheitani anawalingania watu waende katika wafate hiyo njia. Thumma qara, kisha Mtume akasoma aya ifuatayo Al-An'am 153, akawa anawasomea maswahaba na umma mzima. Wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndio njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu. Ile ule mstari mmoja, hii ndio njia yangu iliyonyooka, ifateni hii, wala tattabi'u subula, wala msifatifati ubu manjia njia, fatafarraqa bikum an sabilihi, bunaweza bukawa ni sababu ya kukutoweni kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Acha bo manjia njia, kanjia kama maulidi hakafiki, sijui dhikri baada ya swala haifiki, sijui mambo gani dhikri wanafanya, wanainua sauti dhikri baada ya swala, au sijui khitma. Hizo ni njia, kila njia katika hizo yuko sheitani anawalingania watu. Ukifuata hapo, elewa kwa mujibu wa maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, umemfuata sheitani. Naam. Iyakum wa muhdathatul umur. Rasulullah anatuambia ole wenu, jiwekeni mbali na uzushi katika dini. Kwa nini ndugu zangu? Kila wenye kufanya mambo ya uzushi wanamtuhumu Allah ya kwamba hana hikma. Kila wenye kufanya, kila mwenye kwenda kwenye maulidi au sijui khitima au sijui dhikri baada ya swala sijui nini, vurugu, wana vurugu nyingi sana hawa watu. Kila mwenye kuyafanya hayo kamtuhumu Allah kwamba hana hikma. Utanielewa vizuri, msikilize Allah mwenyewe anazungumza. Anasema Allah tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo nimewakamilishieni dini yenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, akmaltu lakum dinakum. Subhanallah, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimezitimiza kwenu, waraditu lakum alislama dina, nimekuridhieni Uislamu ndo dini yenu. Sheria yenu Waislamu imeenea, sheria halali haramu vimeenea, nimekuridhieni hayo. Kitachokuja nyuma ya hapo kupitia hawa jamaa wanatuonyesha onyesha hawa, hakina radhi ya Allah tabaraka wa taala. Al-Allama Al-Albani rahimahullah akatuambia maneno mapesi tu, ndugu zangu Waislamu. Anasema katika kufahamu hii aya, la yahtaju ila bayanin, haihitajiki mpaka pawe bayana ndefu wala tafsirin, wala haihitajiki mtu afasiri mambo marefu. Illa anna al-ayata, isipokuwa aya tu yenyewe inatoa maana ya kwamba anna al-islama tamun, ya kwamba Uislamu umekamilika. Allah amefunga mlango. Kuna watu wanafungua, kuna watu wanafungua. Ndugu zangu, mtu anataka, mtu anasema wazi kwamba Uislamu hii aya haijakamilisha Uislamu, haijakamilisha Uislamu. Sasa ndugu zangu, ni kweli Mtume kaishi siku 82 ilivyoteremka tangu kuteremkia aya hii, akafishwa. Nani mwalikuja kukamilisha tena baada ya hapo? Watu wa Maulidi ndo amekuja wakatuletea dhikri za bata na dhikri za njiwa, wanakamilisha hao. Wanamtuhumu Allah kwamba ana hikma. Vurugu, dhikri za bata, wengine wako pembeni wapiga za njiwa, watu wanakohoa ati na hiyo ni ibada. Hawa watu ndugu zangu, kila njia pana shaitani analingania. Sasa nifate vizuri usikie vipi wamemtuhumu Allah kwamba hana hikma. Allah ameshasema kwamba dini imekamilika ndugu zangu, bimaana hakuna mlango wa kuleta jambo lipya hapa, hakuna. Lakini hawa watu wanaonyesha kwamba mlango bado upo. Kisha mbaya zaidi, mbaya zaidi ndugu zangu, ni pale wanakwambia mtu akiona jambo lizuri, jambo lizuri hilo linapita, yani itakuwa Allah hana hikma, mkafanya mambo vurugu vurugu. Mimi ndo maana mashia wakatoka huko wakatuletea maulidi. Asili ya maulidi imeanzishwa na mashia. Maskini watu wanajendea tukula ubwabwa, wanasahau kwamba wako na shia nyuma ya mgongo. Mimi sikufuata, mimi najendea tukula ubwabwa. Wewe ikitokea zilizala ukafia hapo utakwenda wapi wewe? Wali Uislamu ndio unakusumbua? Achana na hizo bid'a. Sasa hawa watu ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe anajisifu. Msikilize kisa Allah anavyojisifu. Allah anasema suna Allah alladhi atqana kulla shay'in, Utendaji kazi wa Allah, utumishi wake Allah, utengenezaji wake Allah. Allah akasema alladhi atqana kulla shay'in, ambaye kila kitu alichokifanya alikifanya vizuri. Allah dini yake ndo aula, ameikamilisha. Kisha leo mtu anakuja anakuambia mimi nikiona nikileta tunapachika, na wewe ukiona ukileta tunapachika. Allah anaweza akapanga mambo kama vile haya kweli. Allah alladhi atqana kulla shay'in, ambaye amekifanya kila kitu vizuri. Innahu khabirun bima ta'malun, Allah ana habari zote za yale ambayo mnayotenda. Kwa hivyo watu wa maulidi, watu wa bid'a wafahamu hayo, ndugu zangu Waislamu, wafahamu hayo. Iyakum wa muhdathatul umur. Tunakwenda na kasi kidogo kwa mujibu wa dakika, ndugu zangu. Mtume anatuambia ole wenu, epukaneni na mambo ya kuzukazuka, kimbieni kabisa. Mashehe zetu Allah walaze mahala pema, walifishwa, wameiacha maulid iko msal de reanimation, wamekufa wanaiacha maulid iko mchumba cha mautiuti. Eti leo panatokea watu miongoni mwetu wanataka kwenda kuisaidia waongeze pumzi, maulidi ya mke itoke ndani ya chumba cha mautiuti. Tunawaambia haitopata njia, insha Allah, haipiti maulidi, haipiti, bali sisi tutafunga hiyo mlango, itabaki humo humo mchumba cha mautiuti, na ikiwezekana iondoke moja kwa moja. Wenye kusali swala ya jeneza wataisalia huko. Miongoni mwetu Waislamu, miongoni mwetu watu wanataka kusapoti balaka. Abdurrahman ibn Sakhari Dausi, Abu Huraira, katika hadithi ndefu kwa mujibu wa wakati nachukua kidogo. Maswahaba siku moja wako na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, balaa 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 liko juu ya hao watu. Wakamuuliza maswahaba Mtume, kaifa taarifu man lam yati ba'du min ummatika ya Rasulullah, siku ya kiyama katika umma wako wenye haukuwaona wamekuja nyuma yako, utawajuagaje? Wallahi maswahaba walikuwa na maulizo matamu, utawajuaje? Ndio wakina sisi hatukumuona mtume wala mtume hakutuona. Wanamuuliza ya Rasulullah, utawajua aje? Fadaraba lahum mathala, Rasul wa Islam katakuwajibu sallallahu alayka ya Rasulullah, akawapigia mfano mliokuwa mtamu. Faqala araaita law anna rajulan lahu khailun ghurrun muhajjala, mnaonaje mmoja wenu akiwa na zizi la vifugwa, alafu hilo zizi lake kama ni kondoo zikawa kwenye uso ziko na kipaji cheupe, kwenye mikono kipaji zina rangi nyeupe, kwenye miguu zina rangi nyeupe. Hivi zikichanganyika na zingine kondoo, atakosa kuzijua kweli? Na zina hiyo alama nyusoni ziko na kipaji cheupe, alama nyeupe, miguuni na mikononi ziko na alama nyeupe, atakosa kuzijua? Ala yaarifu khailahu, Mtume anasema mtu atakosa kujua zizi lake, kondoo zake hatozijua. Qalu bala, masahaba akamwambia ya Rasulullah, atazijua, hakuna shida, bila shaka atazijua. Rasul akasema maneno, ndugu zangu Waislamu, akasema sallallahu alaihi wasallama, fa innahum ya'tuna ghurran muhajjirina min alwudui, kwamba umma wangu siku ya kiyama watakuja wako na alama nyeupe, na alama kwenye uso, alama nyeupe kwenye miguu, alama nyeupe kwenye mikononi na kwenye miguu, alama kutokana na udhu waliokuwa wakitawadha. Tukifika hapo watu wa maulidi wanachekelea tu bana, sisi tunatawadha bwana. Naambia nifate, bado sijafika mwisho, bado fata usikilize maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasul anasema watakuja wana alama nyeupe usoni ya udhu, wana alama nyeupe mikononi ya udhu, wana alama nyeupe miguuni ya udhu, mtawajua kwa hilo. Lakini Mtume akasema neno wa ana faratuhum ala alhaud, halafu mimi nitakuwa nimewatangulia kwenye haud, kwenye kisima. Atakayepata neema ndugu zangu ya kunywa kwenye hicho kisima hatopatwa na kiu milele na milele. Allah, tunakuomba tukirimu kunywa katika hicho kisima na tunyweshwe kwa mkono mtukufu wa nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Rasul anawaambia mimi nitakuwa nimetangulia kwenye kisima. Ala, sikiliza hili neno Muislamu, lifuate vizuri, limeanza na harfu tambihi. Kwanza mtume anakuzindua, huyu ni mwalimu, huyu ni profesa Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ala La yudhadanna rijalun an haudhi, lakini itafikia kuna watu wataziwiliwa wasifike kwenye kisima changu. Katika umma wake Mtume kuna watu wataziwiliwa wasisogelee hicho kisima, kama gisi mtu akiwa na kondoo zake au mbuzi zake zikitaka kupotea, anaziziwia, anaziziwia, anazibana zisendi kwenye hataki. Malaika watakuja kufanya hiyo kazi. Kuna watu wanasukumwa sukumwa huko, wanaelekezwa mkono wa kusoto. Nabii kwa anatazama, anaelewa kinachofanyika, anainua sauti, unadihim, mtawanadia hao watu, ala halumma, jamani, mnaenda wapi? Njooni huko kwenye kisima. Mtume anawaita. Ataambiwa neno, ndugu zangu Waislamu, ataambiwa neno, ndugu zangu Waislamu. Fayuqal, itasemekana hapo, innahum qad badalu ba'daka, hawa walibadili mambo mengi baada yako. Wa fi riwaya ambayo inatuweka wazi, ataambiwa Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe Mtume hujui mambo gani walizua nyuma yako, hujui ewe Nabii Muhammadin. Hao watu walizua mambo mengi. Hadithi ziko nyingi sana, wanawazuoni wakazigawa, wakasema pana kundi kutokana na mariwayati tofauti. Kuna kundi la watu ambao watakuwa walikuwa ni Waislamu wakaritadi wakati wa Mtume, wakaritadi. Kuna watu ambao walikuwa ni wanafiki, wanaficha ukafiri, wanaonyesha Uislamu. Na kuna watu ambao watakuwa walikuwa ni wazushi katika hii ardhi. Hawa wote wataingia katika hizi riwaya za hadithi ambazo ziko nyingi. Nimekuchukulia ni tu mbili, moja kidogo na ingine riwaya fupi tu, ndugu zangu Waislamu. Rasul atasemaje baada ya kuambiwa haya maneno, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka? Wewe unawapiga kelele hao, haujui baada yako walizua mambo gani, haujui ya Rasulullah. Hao walizua maulidi wakaita kwamba ni dini. Watu wallahi, wallahi, juzi imetoka ka video kadogo, shehe wao katika mashehe wao anatangaza, anawaambia watu, huyu mwaka tutasoma maulidi ya kucheza mpira. Imechezeka maulidi, wanasherehekea Noeli ya kuzaliwa mtume wetu Muhammadun sallallahu. Nalirudi lile neno, najiamini nikisema jambo nakuwa nimeliweka kwenye mzani, sio sikurupuki tu. Ndio maana mimi sina shida kwenda mbali wala huko wala tukilisema neno nakuwa nimelitizama bila shaka. Maulidi tumesema ni Kifaransa, ni Kiarabu. Wafaransa sisi le francophone tunasema Noel. Kwa hivyo wakituandikia kadi wao wanaandika mkifaransa, leo kuna Noeli, mtume atazaliwa. Najua ni mtume wangapi? Wakristo washakuwa na Yesu wa 200 wa 2024. Sisi Waislamu tuna mtume wangapi? Hawa watu hao, hawa watu hao. Rasul ataambiwa, alipoambiwa hayo maneno, sikiliza jibu, mtume atajibu suhqan suhqan. Wallahi, ukiwatazama hawa watu, nimemsikia jana shekhe wangu Abdul Hamid Ibn Yusuf hafidhahullah anakuonyesha gisi watu wa maulidi wanavyofanana na manaswara. Akazungumzia kwa kuwa manaswara walileta Noeli na Waislamu na wenyewe mashia wakaleta maulidi, lakini chote ni kitu kimoja tu. Sasa mimi nilivyosoma hii hadithi nikapata nyingine faida zaidi ndani ya Biblia. Sio muda wetu, lolo kitabu lule ambalo naitwa Biblia, tujue nani mwenye kampiga huyo bibi, wala si hatuna haja ya kujua kapigwa na nani. Sasa huyo Biblia mwenyewe eti Bwana Yesu atawaambia Wakristo siku ya Kiyama, ondokeni mbele yangu sikuwajua kamwe. Atawakataa Wakristo, na aliyakuwa ati waliomba kwa jina la Yesu, wakafukuza mashetani kwa jina la Yesu, wakafanya mambo ya balaa, eti Yesu atawafukuza. Hatuamini kwamba ni kweli au sio kweli, tunatoa tu mfano. Na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawaambia, baada ya kuambia wewe hujua walioyazua baada yako, suhqan suhqan, wawe mbali nami, ondokeni kabisa. Watu wa bid'aa wakae wanajua vurugu zote wanazozifanya. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawakataa. Wallahi wanatuaibisha, wanatuaibisha hao watu. Unapita kwenye msikiti wao siku ya Alhamisi, jeudi, pita pembezoni na misikiti yao, wanaimba kwenye mikrofoni, wanaimba msikitini, Kuwaibisha hawa watu mambo ambayo mtume hakufanya. Ukichelewa, ukisalia kwa wale wenye wanasalia, mimi sisalii huko, wenye kusalia katika hiyo misikiti, ukichelewa wakitoa salamu wao ungali unasali, watakuchanganya astaghfirullah alladhi la ilaha, au watakuchanganya mpaka unasoma alhamdu, itabidi ukae kwanza kimya, uwaache kwanza wenyewe wamalize. Mambo ambayo hayana ushahidi ndani ya kitabu cha Allah. Yote haya ni kuonyesha kwamba Allah ana hikma, alipanga vurugu katika ibada zake. Ni kuonyesha kwamba mtume alifanya khiana, kuna mambo mengine ambayo alificha. Ni kuonyesha kwamba hawa watu bila shaka, maadama hayamo ndani ya Qur'ani na Sunna, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawakataa. Allah anasema wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa, we waache wale ambao wameifanya dini yao ni mchezo na upuuzi, waache wale watu wanakutana pale wanaimba tena huku ndio wanataka kutuletea huku huko nchi za wenzetu, huko nchi jirani wanatokaka barabarani, wanaume mbele wanawake nyuma, inapigwa ekonda sakade, watu wanakatika kabisa, ngoma ina nguruma, watu wana ma audio ma video yako, ushahidi ukiingia hata mu internet ukiviomba utaviona. Sio mimi mwenyewe, tunasema wanayoyafanya. Ikawa dini kweli hiyo, hata akipita mtu mwenye akili akitizama atasema hii sio dini. Wanaingia katika ile kundi alladhina, hii inaitwa ile kundi la kisomo kinasema swaddun an sabilillah, kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara tena tunamshukuru Allah, sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamalizia hotuba yetu ndugu zangu na aya ya 115 katika surati Nisai. Allah anaitoa tahadhari inatisha waja wa Allah, tahadhari inatisha. Tunawaombea kheri ndugu zetu warudi kwenye haki. Allah anasema waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sikiliza maneno ya Allah. Allah anawaambia waman yushaqiqi rasul, atakaye kwenda kinyume na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, unaelezwa haki jinsi ilivyo, halafu wewe unapinga. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghaira sabili almu'minina. Sikiliza Qur'ani, muujiza. Kisha wakazifata njia ambazo sio za waaminifu. Wallahi hakuna mwaminifu anaweza kuyafanya yale wanayofanya, hakuna, hakuna ndugu zangu, hakuna. Ndiyo maana wanakwambia watu wa bid'a, bid'a na shirki ni mapasa, ni mtu na ndugu yake, hawaachanaki. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, wakafata njia ambayo sio waaminifu. Allah anasemaje? Nuwallihi ma tawalla, kipigo cha kwanza hicho, tutawaelekeza huko huko. Ndio unakutana mtu anabisha, anasema maneno ya ajabu, anazungumza, ukifuatilia kwa makini anayoyasema hutoe mo kitu. Nuwallihi ma tawalla, Allah anakusukuma huko kujua, ameona roho yako haina haja na ukweli, umeshapewa ukweli lakini umebainikiwa, umeamua tu kupinga. Nuwallihi ma tawalla, tunakuelekeza huko huko. Wanuslihi jahannam, na mwisho wake mafikio ni katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na hiyo ni nafasi mbaya kufikia. Ndugu zangu Waislamu, tunabudi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri la wa hubban li rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اجمع كلمتنا، وحد صفوفنا، واطرد الشيطان من بيننا. اللهم اطرد الشيطان من بيننا، اللهم اطرد الشيطان من بيننا بكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.